Naam, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Leo hii tumekusogezea taarifa hii ya vijana wawili wanaosadikika kuwa ni wahalifu wanaopora watu kwa kutumia pikipiki jijini Arusha, maarufu kama Tatu Mzuka, umetiwa nguvuni kwa kupigwa na kisha kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali baada ya kushindikana kwa jaribio la kumpora mkoba mwanamke mmoja jijini Arusha, na kisha vijana walioshuhudia tukio hilo kuingilia kati tukio hilo ili kutoa msaada. Hatua hiyo inajiri kufuatia kukithiri kwa matukio ya wizi wa kutumia pikipiki jijini Arusha, huku wananchi wakivisihi vyombo vya usalama kudhibiti hali hiyo, ambapo imeelezwa kuwa kumekuwa na tabia ya baadhi ya vijana wasio waaminifu kutoa namba za usajili za pikipiki zao kisha kubebana watu kwenye pikipiki moja na kushirikiana kutekeleza uhalifu huo.
Hii ni kujifunza hiyo, hiyo ndio kujifunza hiyo. Tumewanasa wa kwetu.
Kwa majina naitwa Mandela, dereva bodaboda jiji la Arusha. Kuna tabia ya Tatu Mzuka kuona kwamba mali za kina mama au mali za kina kaka au za kina baba wao ndo wanastahili kuwa nazo, lakini sio katika hali ya maelewano, ni katika hali ya kutumia ubavu, nguvu. Kwa hiyo wanatumia pikipiki ambazo hazina plate number, zile plate number wanazitoa ili wasigundulike wapi wanatokea.
Tukio lilikuwaje?
Tukio ni kwamba hili tukio lilianza jana. Kuna kaka yetu mmoja pale ni MB benki alinyang'anywa simu yake jana. Leo likaendelea pia. Kuna mama alikutwa nje ya mahakamani na yeye kulikuwa kuna hali ya kutaka kuporwa ile simu yake, lakini bahati nzuri hawakufanikiwa. Sasa wakatoka na hiyo hasira mpaka hii barabara ya huko Uzunguni. Huku ndo wakabahatisha kukutana na mama mmoja ambaye alikuwa na begi, kile kibegi chake kilikuwa kina simu ndani. Sasa wakabahatika kumnyang'anya. Sasa bahati nzuri kwa yule mama na yeye akawa kama wamewaiana. Mama na yeye anatetea simu yake na wale vijana wanaendelea na tukio lao la kutaka kunyang'anya ile simu. Kwa ule mvutano sasa kuna kijiwe pembeni hapa. Kile kijiwe ndo kikataharuki sasa kuona ule yale mashindano baina ya vijana alafu na mama. Basi kabidi watoe ushirikiano. Yaani bodaboda wakatoa ushirikiano kwa yule mama. Ndio mpaka ilipofikia wale vijana wakakamatwa, wamepigwa sana. Wamepigwa na kuchomwa moto pia. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi wale ni kwamba wameshakufa, tuseme tu hivyo. Wale kupona ni ngumu kwa sababu wamepigwa alafu bado wamechomwa na moto. Kwa hiyo pikipiki yao na wao wenyewe wamechomwa moto kwa pamoja. Kwa hiyo nataka vijana wako wawili. Kwa nataka tu niseme umri wao wanakisiwa kwenye miaka 23, 22, 20 hivyo hapo.
Kuanzia 20 mpaka
20 mpaka 25 hivyo. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba kwa kweli tunajitahidi sisi kama bodaboda kuwapa ushirikiano wateja wetu, kwa sababu yule mama ni kama mteja wetu, japo hakupanda lakini ni mteja wetu. Sio kwamba alikuwa kwenye pikipiki. Nataka pia mlielewe hili. Yeye alikuwa anatembea njiani, hakuwa kwenye pikipiki, ila wale vijana ndio walikuwa na pikipiki.
Kwa majina anaitwa Hudson Merinyo, ni mkazi wa Arusha. Ilikuwa ni muda wa saa 1 sasa hivi jioni, kwa nimetoka kule Mpana elekea hivi. Ghafla tukafika hapa tukakuta mbele alikuwa kwenye bajaji, vijana wawili wako na pikipiki na Snorai mpya. Wakawa wanamkwapua begi lake. Inasemekana ile begi ilikuwa kuna laptop kule ndani. Walipokuwa wanampakua, walikuwa wanajaribu kuchukua ile, wale vijana wawili walijaribu kuchukua ile pochi yao. Bahati nzuri yule alivyokuwa yule dereva ambaye alikuwa anaendesha mbele kwenye bajaji aka overtake wale vijana wawili. Alivyo overtake, kuna askari mmoja alikuwa pale hivi, sio traffic, ni askari. Akakimbia kule akaenda kusimamisha magari. Kuna kijana mmoja alifika, alikuwa anakimbia akafika pale, kuna mmoja akaingia hospitalini pale, ile hospitali ya ICC pale. Ile askari akaja akamkamata. Akaja huyo mwingine ambaye aliblokiwa na yule dereva bajaji, alivyokuwa anajaribu kuchukua pikipiki yake, yule akawa ameshindwa kuchukua, wananchi wakafanyaje? Wakamzingira. Ikawa bahati nzuri amekamatwa, wakaletwa wote hapa. Kwa sababu wananchi wana hasira kali, wakaamua kufanyaje? Kuwateketeza. Bahati nzuri askari akatokea, akawa amefanyaje? Amewaokoa. Lakini sidhani kama kweli watapona kwa sababu hali zao ni mbaya sana. Sidhani kama watapona. Kwenye hii dunia unaambiwa siku za mwizi ni 40.
Vijana wenzangu, mimi nawasihi tufanye kazi halali, tupambane. Maisha yako ni magumu, ila sasa bila kupambana utaishia kaburini mwanangu. Tusirahisishe kwa sababu ukiambiwa pia ukipata vitu virahisi jiulize vimetoka wapi na vina madhara yake. Ila yako kwa jasho utakula kwa raha mwanangu.
Salim Rajab Jumanne ni katibu mwenezi wa pikipiki kata Olorian mtaa wa Suye. Nimekutana na tukio hili hapa mtaa wa Uzunguni City Park. Nilivyolipokea hili tukio, ni kweli tukio la kusikitisha. Wametokea vijana wawili wamekwapua mikoba. Kwa mujibu wa taarifa, tumepokea taarifa kutoka mitaa Clock Tower, walikwapua mkoba kwa dada moja, hawakufanikiwa. Wakaona kwamba hasira zao hazijatosha, wakaendelea kusonga mbele hapa mitaa PPF Uzunguni City Park, wakampata wakoa tena, wakaona wamejipata, lakini mwisho wa siku raia kuwa wamewatageti, wakafikia hatima yao. Tumekutana na pikipiki mpya hapa almaarufu ni Tatu Mzuka. Raia walikuwa wameshakuwa wameweka kwenye target, wakaweka chini. Hawa vijana kiuhalisia hatuzani kwamba kesho au leo au siku wa manane watakuwa wanauhalisia wa kiafya zao. Wamekuwa wakiwavamia madereva toyo, labda mtu anambeba anamchukua kituo hichi kumpeleka kituo kingine, wanakuwa na watu mbadala ambao wamewekea signal, tukutane labda Kijenge chini, labda Mopao au mitaa mingine au Kijenge au Njiro. Yule jamaa kati amebebwa, simu zimetembea message. Yule raia si atambui nini kitatokea mbele yake. Baada labda umetokea hapa mitaa Uzunguni City Park unaelekea Njiro, labda ufike mitaa Corona. Katikati pale hujafika hata BP ama usawa kwenda Tanareki au Sunflag, unakutana na vijana ambao wana kundi kubwa, wanamwataki yule dereva wako, wanawekwa chini ya ulinzi. Kumbe hiyo inakuwa ni mipango ambayo ilikuwa imepangwa na wale raia walikuwa dereva amewabeba, anabeba watu zaidi ya watatu na kuelekea nao walikokuwa wameelekezwa. Hizi tamaa zetu pia sisi madereva toyo tuzifike mahali turizike na kitu tunachokipata. Umepata 10,000, 5,000, 20,000 kwa siku, 30,000, usije ukaridhishwa na matokeo. Mtu anakuambia nipeleke Atomic na 20,000, na wewe bila kupiga plani zako za akili unawasha pikipiki, una ulinzi mbadala au watu wako wa kijiweni hujawapa taarifa, unawasha pikipiki peke yako, watu umewabeba kwenye pikipiki wako wawili. Wewe unajua nguvu za kikawaida kibinadamu kuna wakati tunazidiwa.